Tunafahamu kwamba siku ya jana Zari the Boss Lady alitua Tanzania rasmi baada ya siku kadhaa hapo nyuma kutangaza kwamba atakuja Tanzania kwa ajili ya kutangaza Soft Plus ama Soft Care, kwa sababu yeye ni balozi wa Soft Care na amekuwa balozi kwa muda mrefu, takriban miaka 3 amekuwa akisimama kama balozi, na mara zote Soft Care wameendelea kumwamini na kuwa naye muda wote, huku akiendelea kurenew mkataba, means kazi yake wanaielewa na kuikubali. Sasa siku kadhaa zilizopita alitangaza angekuja Tanzania na ana jambo lake na Soft Care. Jana akafika Tanzania, ikawa ni headline za kutosha tu, kwa sababu pia Tanasha aliweza kumunifollow Diamond Platnumz kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake Naseeb Junior, na watu wengi wakadai Tanasha akafanya hivyo kwa sababu tu ya ujio wa Zari the Boss Lady Tanzania. Na baada ya kila kitu ambacho kimetokea, Zari pia baada ya kufika nyumbani kwa Diamond Platnumz akatangaza siku ya leo atakuwa Zanaki Sekondari ambako angegawa pads ama taulo za kike kwa wanafunzi wote wa hiyo shule na kuzunguka pia maeneo tofauti tofauti, ikiwa tu ni moja ya shughuli yeye kama brand ambassador wa Soft Care Plus. Sasa baada ya kufika Zanaki, wanafunzi wamekuwa excited sana na wameshow love ya kutosha kwake Zari the Boss Lady, jambo ambalo limeibua msisimuko wa kutosha tu, na wengi wakasema kweli Zari anapendwa sana Tanzania, na that's why pia hata yeye akikaa South Africa roho yake huwa kwatu kwatu kutaka kujua Tanzania ni kipi hasa kinaendelea. Na of course wengi wamekuwa wakidai Zari the Boss Lady anapata kiki zaidi Tanzania kuliko nchi yoyote, ndio maana yeye pia anapendelea sana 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 kuja Tanzania na vitu kama hizo. Of course pia baadhi ya wambea mitandaoni wameanza kumnanga Zari kwamba design fulani kama anaanza kuitamani fame ambayo aliipata Tanzania, na ndio maana pia amekuwa akai muda mrefu South Africa bila kurejea Tanzania na vitu kama hizo. Hata hivyo pia tumeweza kuona Mange Kimambi kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake Kerry Mastori ameweza kudrop comment yake akimnanga Zari the Boss Lady kwamba eti ameamua kuja Tanzania akiwa amevalia koti refu na nguo nyeusi ili kuficha umbile lake ambalo lilitengeneza headline sana last time alivyokuja, kwa sababu watu wengi walimnanga kanenepeana na ule mwili ambao tumekuwa tukiuona Instagram hana tena. Sasa jana wakati anafika alivaa gauni yake fupi nyeusi akavalia na koti kwa juu. Sasa Mange Kimambi baada ya kuona hicho kitu akamnanga kwamba Zari bado ni mnene sana na anaogopa watu kumnanga kwa unene wake, hivyo amechagua kuvalia vazi hilo jeusi ili tu kuficha umbile lake na watu wasiweze kumzungumzia kwa ubaya na kuepusha zile maneno maneno za watu. Comment ya kwake Mange Kimambi ilikuwa inasomeka kama hivi: Jamani, Zari the Boss Lady anateseka kuficha unene hadi kavaa suti ya black, utasema secretary. Comment hii ya kwake Mange Kimambi imekuwa liked na watu wengi sana, wakionesha kusapoti kile ambacho amekizungumza na wote wakionekana kufurahia comment ya kwake huyu Mange Kimambi. Hata hivyo pia Kerry Mastori yeye kwa upande wake aliweza kusema, ila mnajua Zari mwili wake upo South lakini roho yake ipo Tanzania, hawezi kumaliza miezi 3 kuja Bongo kwa sababu anampenda sana Diamond Platnumz. Hata kama ataoa bado atakuwa ana wivu na Diamond Platnumz kwa sababu anampenda na anatamani muda wote kuwa karibu yake. Tayari vitu vinazungumzwa kwa wingi sana kwa social media na kila mtu ananena lile ambalo anahisi ni sawa na sahihi kwa upande wake, lakini pia Zari amegoma kabisa kutoa airtime especially kwa Mange Kimambi, kwa sababu pia wakati amefika tu aliweza kuulizwa swali kuhusiana na lile sakata ambalo lilikuwa likiendelea kwa mitandao ya kijamii kumhusu yeye na Mange Kimambi, na akasema kabisa kwa uwazi kwamba hana muda wa kumzungumzia Mange kwa sababu sio wa hadhi yake. So inaonekana kabisa kwa hivi sasa Zari the Boss Lady design fulani kama amechoka tiftifu na zile bifu ambazo zilikuwa zikiendelea baina yake na Mange Kimambi, na ameamua kuepusha shari na kujiweka mbali kabisa na Mange Kimambi ili mambo mengine yasiweze kutokea. Kuna mengi sana kwa social media, haya kwa uchache tu. Baki hapa hapa, nitakuletea update zinginezo nyingi zaidi na zaidi. Subscribe, like, comment, lakini pia fanya kushare, utakuwa umetisha sana. Kwa hayo machache na